Mimi
Uliishi sana kwa kung'ang'ana,
ishi sana kwa kung'ang'ana, niliishi sana kwa kung'ang'ana. Mimi
ulikula sana majalalani,
kula sana majaralani, nilikula sana majaralani. Mimi
ulikula vitu visivyofaa,
kula vitu visivyofaa, nilikula vitu visivyofaa. Mimi
ulijidunga sana madawa mengi.
jidunga sana madawa mengi, nilijidunga sana mwili wangu.
DJ, DJ, DJ. Bwana we.
Inakuwaje bana?
Ah, kabisa kabisa.
Uko fresh?
Sababa.
DJ nakuona unakamua sana. Safi.
Ah, kukamua ndio nini sasa?
Kukamua yani ni kufanya mambo.
Oh,
Yani kwenye mashine yake, kwenye chapati hapa anaweza.
anamaliza yani.
Anaweza.
Ah, karibu sana ndani ya Star Africa TV.
Asante Star Africa TV.
Mbona makosa?
Makosa tulitendaga mwanzo huko, lakini kwa sasa Mungu alitubadilisha. Sasa tuko sawa, hatuna makosa tena
Sasa tunaenda kwa njia yake.
kwa njia yake.
Sababa kabisa. Karibu sana Bwana Matwiga.
Asante sana, nashukuru.
Wewe salimia mtazamaji, mwambie wewe ni nani?
Hapa unamtazama Matwiga, Matwiga mwenyewe mwimbaji wa nyimbo za Injili, Matwiga producer. Karibu sana Star Africa TV inakaribisha waimbaji.
Asante sana. Na pia tunafurahi kuwa pamoja na wewe.
Asante kabisa, na mimi nafurahi kwa kunialika.
Na tunafurahi usanii wako na kazi ambayo unaifanya pale nje.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe kabisa.
Sikia watu wanashukuru, watu wanafurahi tu.
Yani watu wanazidi kusapoti huduma hii.
Asante sana.
Ndio.
Mimi ukatueleza historia yako kidogo, tuambie wewe unaitwa majina yako kamili, ulitoka wapi, mmezaliwa wangapi, una familia hauna? Twende kazi.
Kwa kweli mimi ninaitwa, jina langu kamili naitwa Hesbon Matwiga. Hesbon Matwiga ni mzaliwa wa Tanzania. Nimetokea kule mkoa wa Mara kwa mzee Pombe Magufuli. Kwa hiyo mimi ni Mtanzania rasmi. Na kwetu tuna watoto, baba alifaulu na mama wakaleta watoto kama 7 hivi. Kwa tunashukuru Mungu, wote sisi ni watumishi. Kuna mmoja ambaye ni mchungaji, kuna wengine ambao ni waimbaji. Na pia Matwiga ni mtu ambaye ameoa, ana mtoto mzuri sana ambaye anampenda, na Mungu ametubariki watoto watatu.
Watoto watatu.
Watatu.
Kijana mdogo watoto watatu.
Wewe usijali, hapa tunatimiza maandiko ya kwamba endeni mkafanye nini basi.
Asante sana.
Aisee bana, ndio.
Umetupatia historia yako, familia yako, hivi na hivi.
Ndio, ndio. Ndio.
Watanzania wengi wana sauti za kuimba. Tanzania na uimbaji zinaingiliana wapi?
Unajua sisi wa Tanzania kwetu tunazaliwa tukiwa tunafanya huduma ya uimbaji wa kwaya. Kwa hiyo unakuta unajitoka kwenye kwaya kule unaibuka. Na tunamshukuru Mungu, sio wote wanaimba, lakini wengi wanaimba.
Asante sana.
Ndio.
Karibu sana, tunafurahia kuwa na Mtanzania Kenya, huku Kenya na ndani ya Star Africa.
Asante. Nchi ya Kenya ni nzuri sana. Star Africa ni nzuri sana, nashukuru sana.
Ndio maana tunaitwa Star Africa, si Star Kenya, yani tuko Afrika yote.
Star Africa. Africa, star wana star wanaangaza. Safi sana kabisa.
Tunaangaza, ni nyota kabisa. Sasa wewe tuambie historia, ulianzia uimbaji wako lini ama ulifahamu kwamba una kipawa siku gani? Siku tu yenye uligundua na ukasikia kwamba unacho kipawa cha kuimba.
Ni kweli nilianza huduma ya uimbaji, ninakumbuka miaka 10 ambayo imeisha, na nilianza hiyo huduma nikiwa shuleni, nikiwa darasa la pili kule kwetu nyumbani.
Yes.
Kwa nilianza hii huduma, na bahati nzuri katika kukua kule nikalelewa na kina Boni Mwaitege. Mimi nimekuwa dancer wa Boni Mwaitege nikiwa kule Tanzania.
Wow.
Baadaye kuja huku Kenya, Pastor Tumaini ameimba Nisizame Yesu, akanishika mkono.
Uniongoze.
Tunashukuru Mungu. Na umeona hiyo makosa umeitazama, yupo hapo ndani. Kwa ndio ananilea, tumefanya naye collab na Mungu ametupeleka mpaka sasa hivi na studio yangu ambayo inaitwa Twiga Records.
Yupo hapo, nilikuwa namsikia. Asante sana. Nini usanii wako ulianza siku gani?
Usanii wangu nimeanza miaka 10 ambayo imeisha. Kwa nina muda katika huduma hii.
Mwaka upi hasa?
Nilianza mwaka wa, nakumbuka mwaka wa 2000 ambapo ulianza kabisa nikatoa album ni 2007.
Na saba.
2017, sorry, 2017 ndio nilitoa album yangu ya kwanza.
2017.
2017.
Lakini uimbaji hasa hasa ulianza lini?
Kwa kweli siwezi nikakumbuka kabisa, lakini ninakumbuka kipindi ambacho nilitoa album.
Na turudi nyuma kidogo, jambo lipi ambalo lilifanya ujue kwamba una kipawa cha uimbaji, ama ilikujaje ukajua ya kwamba mimi Matwiga naweza nikasifu Mungu
Naam.
Ninafikiri nilijijua wakati nilitambua nina hicho kitu na nikajiona ya kwamba ninaweza nikamtumikia Mungu katika njia ya uimbaji, kwa sababu Mungu alikuwa ameshaweka kitu ndani yangu, na nikapata watu ambao wananitia moyo, wanasema una kitu mfanyie Mungu, una kitu mfanyie Mungu. Basi hapo hapo nikaanza kutoka.
Na mbona ukaamua sauti unayo, umesikia dance kabisa, unaziachilia, unazikamua tuseme kama ambavyo
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Kabisa.
Sasa ndio nakuuliza, mbona ukaamua kufanya gospel na si reggae ama rumba ama zingine?
No, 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 no. Niliamua kufanya nyimbo za Injili kwa sababu moja. Mungu aliniita kwenye Injili. Sio kwamba wanaofanya nyimbo za kisekula kama vile Kenya wanaita, lakini Tanzania tunaita nyimbo za kidunia, ya kwamba si wabaya, isipokuwa kuna wakati utafika tu Mungu atawabadilisha. Ukiwa umepewa kitu, mimi Mungu alinipa kitu kwenye mwili wake Kristo, kujenga mwili wa Kristo.
Yes.
That why ukanikuta niko kwenye nyimbo za Injili. Kwa sababu moja, mimi nimelelewa kwenye Injili, babangu ni mchungaji. Kwa hiyo nimelelewa kwenye Injili, nimekulia kwenye Injili. Hiyo sio sababu tosha ya kwamba kwa sababu nimezaliwa kwenye Injili eti ninaweza nikaimba Injili. Maana kuna wengine wanaimba secular walikuwa wanaenda Sunday school. Umenielewa?
Watoto wa mapasta kwanza tunafahamu wanapotoka sana.
Watu wengi tu, wengi. Kwa hiyo mimi nimeingia kwenye Injili kwa sababu Mungu aliweka kitu ndani yangu na akanituma katika hii huduma ya Injili.
Sawa kabisa. Umesema, nimesikia ukimtaja babako mzazi, uko na baba, uko na familia yako, uko watoto 7, uko na familia yako, uko na mke pamoja na watoto.
Naam, naam, naam. Naam. Ndio, ndio. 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 Ndio.
Je, familia yako inachukuliaje uimbaji wako?
Familia yangu hakika inachukulia vizuri sana. Actually kwanza mimi kwangu kwenye familia yangu, namaanisha mke wangu na watoto wangu, sasa hivi sisi wote ni waimbaji wa nyimbo za Injili. Na hiyo wameanza kwa sababu wameona baba anatumika vizuri.
Wow.
Umenielewa? Ya kwamba Mungu anafanya vitu tunapomtumikia, tunapomwimbia. Kuna nyimbo tunaimba sisi wenyewe zinatendeka kwetu. Umenielewa? Kwa hiyo kama sasa hivi familia yangu inachukulia vizuri, that why mke wangu sasa hivi yupo kwenye usanii, amerekodi albamu yake, watoto wangu wameachilia wimbo juzi, watoto wadogo tu wawili wale, kuna mmoja wa miaka 10, kuna mwingine wa miaka 4, wote wameachilia kibao na soon utakiona, kipo YouTube, unaweza ukatafuta.
Wow. Watoto wadogo.
So hii huduma tunapoifanya tunajenga kule nyuma pia. Na sisi tulifata kwa sababu wazazi wetu walianza hiyo. Kama nyumbani kina baba na mama wanachukulia fresh kabisa.
Asante sana. Na kitu gani ambacho kinakupatia, tuachane na familia kwa sababu familia ni motisha tosha.
Yes, yes, yes.
Ni kitu gani kipi kingine ambacho kinakupatia motisha hapa, hata kama unapitia mangumu, unapitia hivi na hivi? Najua katika usanii ndio wasanii na watangazaji wanaenda sambamba hapa na hapa, lazima nyinyi mtuunge mkono na sisi tuwaunge mkono.
Ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio.
Ni kitu gani kila siku ambacho kinakupatia motisha? Yaani unasema hata kama nimepitia yote haya, huu bado kuna kitu ambacho kinanipatia msukumo. Hata familia ikasema haitaki tena uimbaji wangu ama ikaanza kunipiga, kuna hii kitu moja ambacho kinakupatia motisha. Kitu gani hicho?
Ninafikiri ya kwamba nikurudishe tu nyuma kidogo, si kwa muda, lakini uelewe ya kwamba Mungu anapoweka kitu ndani yako anakuwa ameshagundua wewe ni nani na utatumika vipi. Kwa hiyo kitu ambacho kinanipa sababu zaidi ya kumtumikia Mungu ni ufalme wa mbinguni. Hiyo inanipa zaidi sana motisha, kwa sababu Biblia inasema kwamba kila mtu atalipwa sawasawa na kile ambacho amepanda.
Wow.
Kwa hiyo ninajua ninapanda, hata kama sitapata vya dunia, hata kama sitaendesha magari, hata kama sitajenga manyumba, lakini ninajua mbinguni kuna thawabu nimeandikiwa. Kwa hiyo inanipa motisha sana wa kuendelea kufanya vizuri zaidi katika huduma ya utumishi ya uimbaji.
Asante sana, asante sana.
Amen.
Maybe kuna changamoto ambazo umezipitia kama msanii?
Changamoto zipo, changamoto zipo. Ninakumbuka kipindi nilikuwa ninaanza, changamoto ilikuwa kwenda studio kurekodi, kupata hela yenyewe, kufanya video. Sometime unajikuta kuna album ambayo nilifanya nikafanywa vibaya na ikawa si kufanya video. Kuna album ambayo nilifanya ikaniinua vizuri mpaka sasa hivi. Ni kuna hatua ambazo zimefanyika na changamoto zimekuwepo. Changamoto za jinsi ya kwenda kuhudumu, unajikuta hata unaalikwa kwenye mkutano, mwimbaji umealikwa na umeambiwa njoo kabisa, lakini ukifika kwenye mkutano umetoka mbali, umetumia fare yako, unafika pale wanakuona ni kama haupo. Baadaye hata mkutano unaisha hata wimbi, wanakuambia utaimba kesho. Kwa hiyo unakuta changamoto kama hizo zipo.
Ama unaenda kesho unapatiwa wakati wa chai.
Unapatiwa wakati, mtumishi imba wakati tukinywa chai, wamama wa chai bana, wekeni chai, umeelewa?
Na unaitwa huko.
Lakini tunashukuru Mungu bado katika yote tulitumika tukijua kwamba hii ni huduma Mungu ameweka ndani yetu, si ya mtu ambaye amekuita.
Ambaye anakuita anaweza akawa sababu ya wewe kukuangusha, lakini unatakiwa ujue huu ni mtego na mimi ninatakiwa nisimame. Kwa tulisimama mpaka leo, tunaweza tukaalikwa na watu wakatupatia heshima. Hilo ni sababu moja ya kwamba Mungu anaweza kufanya kila jambo.
Asante sana, asante sana. Kila mtu ana changamoto. Kila kitu kizuri lazima kina changamoto.
Kabisa kina changamoto yake.
Unajua kuna mambo ambayo maybe umepata kuyafurahia. Ni achievement ngapi ambayo ni mambo ngapi ambayo umeachieve katika usanii wako?
Moja ni kuchekeshe hili. Uimbaji wangu umesababisha sana mke wangu kuniamini na kunipenda zaidi. Piga makofi kwa ajili ya hilo.
Vipi?
Yaani unajua anavyoona ya kwamba mume wangu ni mwimbaji, mtumishi, anafurahia, anakuwa na amani. Ile trust inakuwa zaidi. Umenielewa? Kwa unaweza ukatoa ushauri kwake akaelewa huyu ni mtumishi, si mume wangu tu, ni mtumishi ananipa ushauri. Pili, hii huduma imenisaidia vitu fulani. Mfano nimekwambia mimi ni producer, nina studio. Hii huduma ya uimbaji ndio imeleta studio. Umenielewa? Hii huduma ya uimbaji ndio imenifanya mimi kuwa producer. Sikuamka nikasema nitakuwa producer, nilianza na uimbaji. Kwa kwenda studio pale nikaanza kujifunza vitu, nikaanza kujifunza vitu. Katika zile hatua nikaamua, nikaanza kutamani na mimi nahitaji kuwa na studio. Sio ile tamaa ya ubaya, lakini ile kutamani ya uzuri. Mpaka sasa hivi nasaidia wasanii studio. Kuna watu nimewachukua nawakuza, wanarekodi free na wafanyia video free. Kuna wengine ambao ninafanyia recording kwa gharama ya chini, kwa bei ya chini.
Kwa bei ya chini kabisa.
Lengo langu ni kujenga mwili wa Kristo kwa pamoja, maana tukishirikiana mimi na wewe, Mswahili akasema kidole kimoja hakiui chawa, lakini vinavyoungana viwili vinafanya nini?
Kabisa. You do your part, I do your...
Na mafiga, unajua mafiga? Mafiga ni yale ya kijijini, unaweka jiwe moja, mbili, tatu, unaweka sufuria juu. Majiwe yale mawili hayawezi yakashika sufuria. Kwa hiyo mimi na wewe tukiungana tunaujenga mwili wa Kristo zaidi, na jina la Bwana linatukuka.
Kabisa. Amen, amen.
Amen.
Asante. Sawa?
DJ anataka kuuliza swali.
Ngoja, ngoja.
Oh.
Asante sana. Maybe kabla tuondoke, tumesikia achievement, tumekuuliza mambo mingi.
Naam. Yes.
DJ umenyamaza tu huku. Umenyamaza tu.
Mimi niko na swali.
Uliza.
Kuna mtindo mpya wa muziki umetokea huku Kenya, unaitwa Gengetone.
Ndio. Ehe. Ehe.
Nataka kusikia say yako kuhusu. Uniambie unafikiriaje kuhusu huo muziki? Utaambiaje hao vijana? Unaonaje huo muziki?
Mimi ninafikiri cha msingi ni kwamba Mungu anakutuma kwa nani na ni kwa nini anakutuma upate nini. Huyu ambaye anafanya gengeton afanye vibaya, lakini nitategemeana ana malezi gani na anakuzwa na nani. Umenielewa? Kwa hiyo tuendelee kuwasapoti vijana hawa na waendelee kufanya vizuri, lakini wanapomtumikia Mungu nao ni kuwashauri tu ya kwamba fanya huduma kama Mungu anavyokuagiza kufanya, usifanye kinyume na Mungu, na hiyo utaenda mbali.
Ndio. Ndio.
Labda niwakaribishe watu Twiga Records, naweza nikapeana namba za simu ama hiyo hapana?
Amen. Amen, amen, amen. Asante sana.
Bro, asante.
Asante sana. Tunashukuru Mungu na tunafurahi Mungu kuwa pamoja na siku ya leo.
Amen.
Na
Nina wimbo mpya, na wimbo mpya tutauachilia.
tungependa tutakuwa tunauachilia.
Naam.
Tungependa tunashukuru Mungu maana umefika mahali hapa siku ya leo na maana amekuwezesha.
Ndio. Amen. Amen.
Na ningetaka kupatia nafasi umsalimie maybe mke wako wawili watatu, pita na wao kwanza.
Napita na mke wangu anaitwa Masi, na kusalimu sana baby, God bless you. Watoto wangu wote, Kelvin, Henry pamoja na Bruno, na wote Mungu awabariki kabisa. Henry ndio mtoto mpya ambaye tumempata sasa.
Mpya.
Mtoto mpya ana wiki 2 tu.
Ana wiki ngapi? Nilikuja pale nikaona baraka karibu.
Uliona mama akiwa hivyo. Sasa uje tena ulete kuku alafu ndio mambo yafanyike vizuri. Jina la Bwana libarikiwe.
Asante sana, asante sana. Maybe na tukitaka kukupata Matwiga, tunakupata vipi?
Ukitaka kunipata utanipata Facebook pale Hesbon Matwiga. Hesbon ni Hesbon. Matwiga ni Matwiga, Ma Twiga. Utanipata hapo, na labda kwa njia simu mnaweza niruhusu nikapeana namba. Namba yangu ya simu 07 16 17 9936. Ukipiga hiyo namba utatukuta kama Twiga Records, kama Matwiga. Ukiwa mchungaji tutakuja kudumu katika jina la Bwana. Mungu akubariki.
Asante sana. Kuna wimbo ambao naona Kidogo muda umetupatia kisogo.
Mpya Ndio.
Tungependa kukaa na wewe.
Ndio.
Mtu wa furaha, kuchangamsha.
Ndio. Jina la Bwana libarikiwe.
Ya, tungetaka kukupatia nafasi maybe hebu guzie kidogo wimbo wako.
Usinipite